Mr. Ruto, nataka utuelezee baba ameshindwa aje? Baba alikuwa number one round one, number one round two. Sasa tunashangaa nini imefanyika, Bwana Ruto, tafadhali. We just want you to explain for us what happened. Tafadhali, Bwana Ruto.
Simbo, Simbo, Simbo.
Tumeshukuru wewe hujapata kiti ya AU. Kwa sababu nini? Tunakutaka.
Allah. Allah.
Rudi Kenya, baba. Without you, Kenya cannot be called Kenya.
Really?
And without you in the ballot coming election 2027, baba, no election.
Everything that you had discussed with William Ruto must stop because he failed to deliver. A promise not delivered is a promise denied.
Raila is our baba. Raila is our strength. Raila is our everything. So let Baba come home. We always sing that Baba come home. So that in 2027, listen to this, in 2027, we need Baba, we demand Baba in the ballot.
Raila kuje 2027 akuwe kwa ballot, ni president wa hapa, sio wa nje. Kenya iko na shida, hakuna chakula, vijana hawana kazi.
Ngai Mwathani Jesu.
Na anaenda nje kufanya nini? Sisi kama watu wa Kisumu, we are very happy because Raila is coming home.
Oh my God.
Saa hii ndio tungependa kusikiza sauti yako ukiongelea mambo ya abduction. Saa hizi ndio tungependa kusikiza sauti yako ukiongelea mambo ya majority ama mambo ya Azimio kuwa majority katika bunge. Na sisi kama Wakenya tungependa ukirudi, kitu ufanye ya kwanza, uweze kuambia wajumbe wako wote, wana ODM na wana Azimio wote, waweze kuimpeach Moses Wetangula.
Mi kuanguka kwa baba kumenifurahisha sana. Juu mi nilikuwa najiuliza, kwani huku hakukuwa na mwana youth? Kenya ingesimamisha imsupport? Juu huyu mzee miaka yake imeenda sana. Na sisi tuko na furaha juu huko ni kama alikuwa ameenda kufishwa na huko.
Eh?
I'm so sorry, I'm so sorry. I'm so sorry.
Ndio siasa huku kwanza iwe imerudi nini chini. Si tuna furaha juu sasa kimeumana.
What?
Juu hiyo ndio tulikuwa sisi tunagaa. Juu zile zote dama zilikuwa zimetengenezwa. Sasa tunajua zote mambo kuisha.
Tumefurahi sana na ndio unasikia tunapiga alililililili. Baba, Mungu ameturudishia baba. Sasa tunataka baba akuje aingie parliament.
Oh my God.
Sababu wao ndio wako wengi sasa.
What?
Tunataka akuje asimame kama vile alikuwa anasimama.
Are you sure?
Yeye ndiye alikuwa anaona watu wa, yeye atatoboa siri. Vile kule watoto wetu wanaenda.
Really?
Kwa hivyo tunamkaribisha sana.
On the feasibility studies.
Na tunamtaka sana.
Yesu!
What did you say?
Karibu nyumbani baba.
Huyu Raila ni kama kweli alilaaniwa. Yaani kila mahali haupati kiti. President haupati kiti.
Allah. Allah.
Kenya haupati kiti. AU pia haupati kiti. Anaenda pale anaongea sijui nini kitendawili kwa kiti ya AU.
Oh my God.
Bure kabisa. Sijui huyu mtu alilaaniwa namna gani. Ama alizaliwa kutoka na mguu.
Oh my God.
Ikiwa bahati mbaya.
Uanguke kwenye kura. Rudi tutakupokea kwa nderemo na ving'ora.
What?
Usisikie vibaya, wewe ni Simba Marara. Muafu Rabi muafu, Baba Raila Odinga.
You are dreaming. You are dreaming.
Hold me before.
I was not supporting Baba completely. I am actually very happy. Juu first thing inaweza sound negative, but hiyo kusimama AU president, that is not a retirement plan for Baba. Hiyo ilikuwa bad idea.
Eh?
So arudi back to plan B, arudi opposition.
What are you saying? What are you saying? What is he saying?
Oh my God.
Because 2027 kama tutaenda bila opposition strong kama yake, sijui itabidi tu tukue tuna strike each and every time, na we are tired of that. We are tired of high taxation, we are tired of high, like, economy imeenda juu, and we are so happy that ameanguka.
What kind of conversations? What kind of conversations?
Ruto hajawahi fanyia mtu kampeni akabaki. Ipsos Synovate imeshatoa kwamba Baba anashinda by landslide. Anashinda by a majority ati Jibuti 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 makachiet.
Raila akikanyaga AU,
Tumia mbinu zote.
What? My friend, Mungu.
Auza hata Kenya as a whole.
My friend.
Kenya as a whole.
Kunradhi.
Ili Raila Amolo Odinga apate AU. Baba wote.
Lakini kuna kitu ambayo nimegundua kwamba kumbe hii mzee huwa asindi kwa sababu kila kitu ikitokea anakubali mapema. Kwa kilugha tunaitaga Omaya Wuod Bondo, yaani anakubali ushindi kila siku, ananyang'anywa kila wakati. Lakini hii nchi ya nje leo hakuna mwenye amenyang'anya yeye, yeye ndiye amejiacha peke yake. So tunaona awache siasa ya Kenya, akae nyumbani, mzee aretire mapema.